People, how are you? Ni? Welcome to the Wakabas family. Sasa ndio natoka job. Na mnajua kipenzi changu Lecho Charles. Si mnajua anatema mate, anakuangalia manyira. Sasa unajua sasa ile mke ako hivyo lazima you take responsibility. Sometimes anajipata atoki nje, ako kwa nyumba, nimefika late, hajatoka. Sasa kitu yenye nataka kufanya, nataka tufanye shopping na nyinyi. Na sitawaambia kwenye niko. Naona huku kunauzwa nyanya, kunauzwa viazi, kunauzwa kitunguu. Hizo vitu vyenye stahili kukosa kwa nyumba, kwa sababu ile masaa naenda na prepare haraka haraka ndio watoto kitu kama hiyo. Hata bresi sasa nikichelewa atachonga viazi mbili, kamchele, kitumiji hivyo hivyo na awekelea, si ndio? Kwa hivyo stay tuned. Stay tuned. Stay tuned. Tufanye shopping na nyinyi. Remember to subscribe the Wakabas family. Hello people, mnaona niko soko. Na sitawaambia niko wapi kwa soko. Kwa hivyo kwa comment nitaona kwa comment ni soko, si mnaona nyanya? Ndio nikihesabiwa nyanya. Habari madhi.
Mzuri sana.
Unauza nyanya. Nyanya unauza bei gani?
Nyanya nauza shilingi 5 5.
5 5. Hapa uko kwa channel inaitwa Wakabas Family pale YouTube. Unajua Wakabas Family ama Baba Shiko Blessing?
Naijua.
Ndio huyu mimi. Nimesema leo nisimame hapa niko promote. Ninunue vitunguu, ninunue nyanya. Imekuja ngapi?
Hii ni ya 100.
Niongezee ifike 150. Niko promote. Kwa hivyo wana Wakabas Family, si mnajua hiyo video ingine venye kume happen kwa nyumba, lazima nifanye shopping. Niweke kwa nyumba in case nikifika kwa nyumba na prepare haraka haraka. Tutafanya shopping ya nyanya, tuli tufanye shopping ya kitunguu. Imekuja 150. Sawa, acha ninunue kitunguu pande hii. Habari. Tuongea kwa video. Salimia watu kwa Wakabas Family. Unajua Wakabas Family? Ama Baba Shiko Blessing. Unajua Shiko Blessing?
Sijaisikia.
Ule muibaji. Utaenda kuona kwa YouTube. Salimia watu.
Oh, habari zenu.
Ehe.
Mimi niko poa, mimi nauza kitu. Nawakaribisha kwa hii biashara yangu.
Leo ni Wakabas anafanya shopping hapa hapa, sitawaambia ni wapi. Nataka kuona kwa comment. Mseme ni wapi. Kwa hivyo siwaambie ni wapi. Nichagulie kitunguu. Unauza how much?
Kuna ya 30 na kuna ya kobole na kuna ya 3.
Ehe. Chagulia kubuli kubuli.
Na pesa ngapi?
Ya 100. Kwa hivyo wana Wakabas Family sitawaambia ni wapi niko. Na mwenye atajua kwenye niko, si unajua napeanaka zawadi. Ama si vizuri tuwaambie pahali huko ndio mtu anakuja na kupromote. Si ndio? Wana Wakabas Family. Tuwaambie pahali yako ndio ukikuja hapa unasimamisha gari, kuna parking mzuri, unafanya shopping. Hebu waambie kwenye unakuaga.
Oh, tuko Kariobangi, roundabout ya Kariobangi.
Ehe.
Na mko karibu sana.
Akiteremka na kama unaelekea na Buruburu ama unaenda kama na Kayole.
Naelekea na Kayole.
Mbele ya gari za forward, si ndio? Hebu mtu akikuja hapa asimame aulize nani?
Aulize Hana.
Ana muuza kitunguu.
Gĩtũngũrũ kwenda atĩa? Ĩ? Nyambe thiĩ?
Shoka imekuja ngapi?
Ya 100.
Ya 100. Sasa tumekuja kwa viazi. Simeona mmeambiwa niko Rauda Kariobangi. Salimiana kwa Wakabas Family. Ehe. Wapi unaitwa nani? Ehe. Wapi Raunda? Mtu akikuja akitaka kupromote aulize nani?
Aulize Piera.
Piela. Tuko Raunda Kariobangi, mnaona gari za Kayole? Ndio hiyo je, ukishuka tu hapo kuna parking hapo nyuma za gari, utapaki gari yako na utafanya kufanya shopping, sawa? Viazi unauza how much?
150, 150.
150, 150. Ate viazi unauza how much? Viazi ndizo hizo. Naona viazi mzuri. Hizi viazi zinatoka pande gani? Kiambu. Hapana. Hii ni ya wapi waru?
Takina.
Ya Kinangop. Tondu tũraiguire waru cia Nyandarua nĩ irekĩrwo ndawa. Waru cia Nyandarua, koguo andũ a Nyandarua tafadhali arĩa mabuata Wakabas Family, Mutige kuhuthira ndawa icio ireragwo na Kamau wa Kang'ethe ni araugire mandu a Nyandarua kuo mutige kuhuthira ndawa icio tutikagomere waru cianyu. Kuo niwekeka siku moja.
Avocado zile hata
Eh?
Umeongezea
Umeniongezea mzuri. Asante. Sasa kwa hivyo mtu akikuja kununua utamuongezea. Akifika rauda ulize nani?
Piera.
Piera. Waambie wa remember subscribe to Wakabas family.
Remember to
Mere?
remember to
Eh, remember?
no, you have to
Remember to? Waambie remember to subscribe to the Wakaba family.
remember to subscribe to Wakamba family.
Yes, like and share and comment.
Like and share and comment.
Tumerudi kwa nyanya. Huyu mama tumeona ndio tuambie pale wanakuaga ndio at least hata mtu akitoka akienda job. By the way, hakuna haja uuziwe nyanya bei kubwa kwenye tunaishi, na wenye tunaishi area moja msini blame. Wenye mnatufuata ni mzuri kuangalia serikali ya Kasongo. Sinaona hiyo nyanya ni simbati na ni kobole kobole. Waambie unakuaga wapi?
Mimi na jina yangu naitwa Grace Mogaka. Mimi nakuanga Raunda.
Kariobangi.
Raunda ya Kariobangi ndio nauzia hizi nyanya.
Ehe. Ehe.
Tunafanya kazi ya jua kali, sasa tutafanya nini? Hii serikali yetu ya Kasongo imekuwa ngumu, lakini mpaka tujikakamue, tusomeshe watoto wakule na wakunywe na tulipe nyumba za wenyewe. Maisha ni
Kwa hivyo mwenye alichaguana na mwenye hakuchaguana tunakula shida bure.
sisi wote tuko pamoja, tunakula shida yote pamoja.
Ni one term ama ni two term?
Na sasa ni atoke tu, atoke tu tupate mwingine.
Hata one term ni gumu kumaliza.
Ni ngumu kumaliza maisha hii, ni ngumu kabisa, ni ngumu.
Wameanza kusema half term.
Lakini mahali Kasongo yuko saa hii, president wetu mahali anasikiza saa hii, atusikize kama sisi
Ehe. Ehe.
Ngoja.
wananchi wa chini.
Karo.
Ile kitu kwanza tunataka atuondolee ni school fees. School fees ni ngumu, university tunasomesha na shida.
Hello?
University tunasomesha na shida. Angetupatia hii ni angetusaidia.
Uko forward pande gani?
Alafu kitu ingine, hebu aambie venye wamesema SHA lazima ulipe mwaka mzima. We unaonaje? Utaweza toa maoni useme aje?
Mimi naona sasa kama mimi
Eh.
Panda juu.
saa
Panda hapa juu.
hii unaona tuko kwa hii barabara, kitu inaweza kutendekea na sasa umelipa kama miezi 2.
Eh.
Si ni mzuri tusaidie, tusimamie, warudishie saa vile ilikuwa kitambo kama NHIF.
Kwa hivyo warudishe SHA venye ilikuwa inalipa mwezi moja. Yes. Asante sana.
Hiyo tu ndio naweza sema.
Kwa hivyo watu wakikuja hapa watakupata kwa hii roundabout ya Kariobangi.
Watanipata hii roundabout, na nashukuru sana na nasema kwa Kenya nawapenda mno.
Eh. Waambie remember to subscribe to the Wakabas family. Waambie remember subscribe.
Mimi remember
Subscribe.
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 Subscribe Wakabas family.
Yes. Thank you. Wana Wakabas family. Shopping ndio hiyo. Na mnaona nimeanza kujipanga mapema. Sasa mnaona nimeanza kujipanga mapema. Mzuri unaenda ukinunua kitu moja moja. Ehe, hiyo ni nini? Kwa hivyo ka shopping ndio yako. Unaweza kujipanga, si ndio? Wana Wakabas family. Twende nalo. Hey, watu wangu. Ndio nimefika kwa nyumba. Si tumefanya shopping na nyinyi. Si mnaona? Yenye tumefanya viazi, gitunguru na nyanya. Kwenye si kuenda na nyinyi ni kwa butchery na cabbage. Alafu nimesikia nikifika tu kwa gate umbwa zinaanza kubweka. Sasa hapa natoa inaitwa nini? Natoa warning tafadhali watu wa Wakabas family. Tena na hii camera live nikirecord. Kwa hivyo mwenye mtapata Mama Blessia na kaa msijaji. Penye compound yangu yote nitawaonyesha, sio kama ametengeneza. Kwa sababu nilimwambia ni tutafute msichana wa kazi hataki. Anasikia hataki mtu ana hata by the way, hata nikitoka by the way kwenda job, anafungaga gate, anarudi kulala. Anaamka akiendea dei shule. Blessia anajitoa shule. Kwa hivyo nikikuja kama nimemwambia shida amelala, itabidi nikuje. Sasa mimi masaa ndio mimi hutokea. At least ni kama ameweza kupika, kama hajapika. Alafu jana niliacha nimefua manguo na mashine nikaweka kwa bafu, sijui kama ameweza kuanika. Kwa hivyo naenda na kamera, venye mtapata msijaji. Si mnaelewa? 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 Haya, acha tuone.
Guy, guy, guy. Angalia compound. Angalia compound. Ni nini? Angalia ni compound. Simwambia hakuna kitu amefanya. Hakuna kitu amefanya. Angalia compound. Angalia. Eh? Nyinyi mnapupu kila pahali. Babe. Babe. Eh? Babe. Yaani serious unatoa mattress unaleta sitting. Eh? Dei. Babe. Unatoa mattress unaleta sitting. Punguza sauti. Wewe nyamaza. Wapi? Angalia. Babe. Uko kwa YouTube. Uko live. Eh? Yaani unatoa mattress. Unaleta sitting. Eh? Dei, punguza hiyo TV. Toa sauti kabisa. Babe, sina kuuliza. Unatoa nini unaleta sitting? Samia na Wakabas family.
Sure.
Eh?
Sababu kwa nini warekodi unaona venye kunakaa huku?
Nimwambie niwaonyeshe. Yaani hata mpaka gari iko kwa juu ya kiti. Dei, bagi iko juu ya kiti. Wewe ukitoka tu mna relax hapa na mama. Umetoa mattress kwa nini?
Nimeipata hapa.
Umeipata hapa? Wana Wakabas family. Temuone ile kazi niliacha nimefanya. Uliandika gua babe? Eh? Hukuandika? Eh?
Haki hapana.
Sikusalimia watu basi. Ni nini? Unafeel aje? Eh? Salimia watu daddy.
Lakini kwani utashindaje?
Temuone. Kitchen iko aje?
Sasa mbona unanihaibisha?
Angalia. Si niliacha nimefua jana. Hajaweza kuanika. Kwa hivyo kai babe. Baka kitchen.
Aki babe, ah. Wacha kurekodi hiyo kitu.
Eh? Wana Wakabas family, angalieni kitchen.
Unaniletea maziwa.
Eh?
Unaniletea maziwa ingine.
Hapana. Sasa babe. Sasa sure nitaanza wapi? Eh? Baka compound. Kai babe. Sasa nitaanza wapi serious? Ama tutafute msichana wa kazi? Teutaki. Yaani kutoka asubuhi umeshida hapo. Hata dai has bado I store uniform.
Unaniletea maziwa ingine.
Salimia watu.
Sasa haki hii tutaweka.
Hii inawekwa kwa Wakaba family. Nimewaambia hata nimefanya shopping ziko kwa gari. Bresia kwa karibu kutoka shule.
Yeah.
Saa ngapi sasa?
Saa 10:44.
Salimia watu basi.
Yaani haki hii mimba inafanya ushidage ukinichekelea.
Sio kuchekelea, kusema kweli baby, kutoka asubuhi umeshinda umelala.
Are you serious?
Sasa nauliza nitaanza wapi? Mnaangalia compound venye inakaa hizi ubo venye zimefanya.
Nilikwambia uzitoe huku usikii.
Wana Wakabas family. Ah, acha nichukue responsibility. Wacha kwanza nikafagie compound, nikuje tuanike nguo na nyinyi. Si ndio? Kwa hiyo video nyingine. Kwa sababu hiyo video isiwe mrefu. Sawa, wana Wakabas family.
Kwani umerekodi wapi?
Mpaka nimekuja nikifanyaka shopping. Shopping.
Nimenunua waru, nimenunua nyanya, nimenunua kitunguu, kuna nyama, kuna cabbage, kuna miji. Kitu nimesahau kuletea ni maziwa. Yeah. By the way, wana Wakabas family, kuna kitu iko hapo, acha niwaonyeshe. Shiko aliwin. Inaitwa nini? Shiko aliwin. Aliwin the Meroli. Si mnaona imeandikwa aje? Meroli Kid of the Year. Shiko Blessing ndio hiyo. Mtoto wa Wakabas family ndio hiyo. Na akapewa certificate.
Takapewa nini? Takapewa nini?
Certificate. Ndio hiyo imeandikwa Shiko Blessing ndio hizo.
Sasa lakini nikuulize babe. Sasa unaonyesha watu mpaka penye nalala chini surely.
Mimi sikuwa najua umetoa mattress. Si nimekupata, nimewaambia si lazima kamera, nakuja nionyeshe venye unakaa kwa nyumba. Sasa hata mgeni sema tuseme for example nimekuja na mgeni.
Mimi sitaki mgeni kwangu as per now.
Na kama ningekuja na mgeni
Mimi ni shida yake.
ama mtu akwambia anataka kuja kutembea.
Mimi sitaki mgeni as per now.
We, wageni wa Mama Blessy, karibuni kwangu nitawalete. Msurprise tuone venye anakaa.
Mtu akikuja akiona mahali ni pachafu aoshe tu.
Oh, yeah. Yaani umefika hapo. Wana Wakabas family, wacha tuende tufagie compound na nianike maguo. Stay tuned kwa hiyo video ingine. Remember to subscribe to the Wakabas.
Family!
Yes.